Gangwe MOBB, na tulikuwa tunaiangalia Tatizo Noti. So wakati tunazungumzia style ya bwana Luten Karama, au sio bwana, na yule jamaa ambaye alikuwa
Anahubiri mtaani.
anahubiri, ndo tukasema kwa hiyo alikuwa anasema tukamkumbuka Zila. Zila alirudia pale kwenye la kuchumpa.
Yeah. Beli ile 500 chumpa la kupalama.
Kwenye la kuchumpa. Nikawa anasema Zila pia alikuwa anawasikiliza sana. Mimi nilikuwa na Zila sana, he was my friend, kwa hiyo nilikuwa najua. Na ndio maana pia ukiachana na hiyo kwenu alirudia Sonia ya Nature.
Yeah.
Remix.
Ya Nature alirudia pia. So unafikiri ni moja kati ya watu ambao waliheshimu sana kile ambacho nyinyi mlikuwa mnakifanya.
Sahihi kabisa.
But now Inspector, vipi vijana wakitaka kuna nini, wakitaka kurudia kazi? You know, sasa the problem hizi zinaitwaga masterpiece.
Yeah.
Hizi zinaitwaga masterpiece. Yaani unaweza ukarudia mwanangu ukawa umeiharibu. Yaani ndo shida.
Yeah.
Sasa
Hapo ndo kwenye
Utakupiga.
hapo ndo kwenye uzito kidogo.
sasa
Unajua kuna mtu alikuja akaniambia bwana nataka kurudia Ketikari, nikamwambia ngoja nije nikusikie maana hii nyimbo heshima yake ni kubwa sana.
Usije ukaiua.
masterpiece ile mzee.
Sasa unaweza nilivyomsikiliza nikamwambia bwana huwezi kufanya kwenye viwango hivyo. Hebu tafuta nyimbo nyingine nikuzawadie tu ufanye katika album yangu yoyote, lakini hii iache kwa sababu nimeona
Yeah.
Hauna kiwango hivyo.
hauwezi kufit yani haujakaa kabisa yani, kwa sababu hata unachokiimba yani wewe unataka hii nyimbo ndio ikupe safari badala wewe ufanye kitu ambacho kinaendana na mahudhui ambayo tulifanya.
Yalikuwepo. You know, yeah, ndio hicho sana.
Lakini tunawakaribisha ambao wanaona kwamba mtu anaweza kufanya, tukimwona yuko sahihi na anaweza akafanya vizuri akarudia kwenye viwango vizuri, basi ni kuketi chini kukubaliana tu akafanya.
Ruksa au sio bana?
Ya, tunawakaribisha.
Yeah, ndo hichi ambacho nilikuwa nataka nikigusie kwamba labda nadhani watu kwanza before ya kufanya chochote wawacheki.
Yeah.
Alafu muisikie, you know.
Yeah. Yeah.
Nini wanafanya?
Yeah, kwa sababu mtu anaweza ukampa ruhusa afu kinachotoka
Sikie nini wanafanya. Ikaja kuwa tofauti kabisa yani.
Ovyo ovyo.
yani ni vitu fulani. Lakini pia nafikiri pia babu hizi pia zina, kwa mfano mtu akiwa amefikia kwenye ile level ambayo unahitaji, hizi pia ni njia za kupata fedha.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi tunazungumzia Burna Boy na Toni Braxton.
Yeah.
Kenda, unajua yule kenda kaichokonoa hit, yani Burna Boy ameenda kuichokonoa hit song ambayo Toni alisumbua dunia nzima.
Ndio.
Lakini akampa masharti kwamba tumia yangu 60% yako 40.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
Pamoja na hayo, Burna Boy amefanya kazi nzuri sana. You know, she's Toni Braxton bro, yule ni Toni Braxton. Yani sio tu mwayangu mwayangu, yani sio mtu anapiga kidumbaki labda au nini yani.
Kabisa kweli kweli.
Au sio? She's Toni Braxton man, na ame nani.
Kafanya kitu kikubwa.
Sasa ajabu ni kuwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Burna Boy anasema pamoja na kwamba anachukua 40% ndogo na Toni anachukua 60%, ule ndo wimbo ambao umemuingizia fedha kuliko zote ambazo amewahi kufanya.
Umeona sasa hiyo.
You see. Kwa hiyo yani imagine kama Burna Boy imemuingizia fedha hizo, manake na Toni Braxton naye amenufaika.
Yani business ya biashara.
So it's a business.
Yeah.
So hata ukimwambia mtu mimi nataka 50-50, sawa, au mwambie sawa, wewe chukua 60, mimi nataka 40, maana pia ni biashara, sio?
Yeah.
Yeah.
So tunaweza tukafika pazuri. Eh bana, kama unasikiliza The Classic, madude hayo yapo. Tatizo utaweza kufika kwenye level
Madude ya kufa mtu.
Ufike kwenye level njoo tukae chini tufanye agreement.
yeah. Yeah. You know, kwa sababu sasa hivi ni kama hakuna kitu kipya kwenye muziki.
Yeah.
Nyimbo nyingi tunazozisikiliza.
Yeah.
Oya, sio poa ujue nyinyi ili dude. Nafikiri hata nyinyi mtakuwa mmenielewa sasa nikiwaambia kwa nini linanipa hisia.
Yeah.
Ushaelewa eh?
Yeah.
You know, yani sijui nikwambieje kwa sababu the flow, delivery, the beat, unajua eh? Yani vyote viko perfect. Kwanza wazee siku hiyo sijui kama mlikuwa mmepaniana yani, umeona bana. Maana Karama akaanza kwa spidi sana. Umeona bana. Umeuwasha moto vibaya, lakini
Mzee naye kaja naye na spidi.
Mjuba naye akaingia hivyo hivyo, unaambiwa kapita na zote. So ilikuwa fantastic and the beat. Acha kabisa. Ukiachana na yote, ni jinsi ambavyo Ujumbe wake. Pale ilikuwa kila mtu ana kichaa cha kutaka kusafiri, unajua sisi wote yani.
Yeah.
Watoto wa Temeke tena yani.
Kweli. Nakupa story, ndakupa story moja.
Kila mtu ana nani.
Hebu mpe hiyo hadithi kidogo Karama.
Ngoja nikupe story. Nafikiri na idea yenyewe ya nyimbo hii ilitokea humo humo baadaye.
Ilianzia hapo. Okay, twende.
Je, ilikuwaje? Kama unavyosema wote tulikuwa na ndoto za South Africa kutokana na kwamba tunaona kama maisha bongo magumu.
Tafu nini ya?
Nini. Sasa hivi na mwanangu aliniandikia nani? Kaniandikia ramani. Zamani unaenda na ramani South Africa.
Bana.
Unaandikiwa ramani hapa, unafika sehemu fulani, unavuka Senyenge, Senyenge unapita Kilimani, Kilimani unatokea sijui Zimbabwe, sijui unaingia wapi.
Yeah.
Sasa siku hiyo ndipo na ramani yangu. Kaja namuonyesha brother, wewe bado hapa hatujatoa, tuko hatujatoa mauzauza, hatujafanya, tuko mtaani, tupo street, tuna rap street.
Bado bado.
Yeah.
Nikamwambia mzee, mimi bwana nataka nisafiri. Kaliangalia lile karatasi, mimi nikajisahau, kalificha, sijui alifanya nini. Kila kitafuta ramani sioni. Kila kitafuta ramani sioni. Sasa tumekaa baada ya miaka kadhaa ndo tunatoa hii nyimbo hii. Nasikiliza ngoma ya, naambia, umesikia dude hilo eh? Umesikia dude hilo? Ramani yako nilichanaga mimi, sasa hapa hapa tunapata hela. Nikamwambia ramani yangu ilichana.
Nilichana ramani yake ya safari ya South Africa.
Kanambia mimi John, utaenda kufa huko, upite Kilimani, si upolini huko, kila siku unasikia.
Ukaliwe na simba huko.
Hapa hapa italipa tu.
Unajua kwa kipindi kile bwana, yani kulikuwa kuna mlipuko sana wa vijana yani kama maisha yale.
Of course, watu walikuwa wanajiachia sana.
Na ilikuwa nchi ya kukimbilia sana South Africa. Of course kuna wenzetu wengine big up bwana, wametoboa wako maisha yale pale, wana maisha yao fresh na nini.
South Africa.
Lakini sasa mimi nikaona huyu jamaa huyu mimi nampoteza kwa sababu tayari akili yake ishalenga katika sijui apande basi, sijui mpaka wapi, sijui apite Senyenge, sijui huko maporini watu wanakufa.
Yeah, kweli.
Kaambia huyu simwambii, nikaificha ile. Alafu baadaye nikaipiga kibiriti.
So kwa hiyo
Kwa hiyo ndoto zake za kusafiri zikaishia.
mzee ulimaindi.
Ramani yangu. Sasa kaja kuniambia tayari tusha ndo ngoma sina ndio
Yaani hapo Gangwe tushajipata nje ndani imeibuka na nini.
Nje ndani, yeah, of course.
ndo ananiambia unafurahi unakumbuka.
Of course na hii message bwana, unajua kipindi kile mtu anakuja yani ile huyu zungu amedondoka kutoka mtoni na nini, kwa hiyo zile fikra za watu wengine wanakuja na mabegi yao ya nguo, wengine hawajafanikiwa lolote huko nje.
Yeah, ni kweli.
Sasa zile fikra za watu zilikuwa zinasumbua sana akili za vijana kwa wakati wetu ule. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na ndoto za kusafiri, wengine kuzamia, unaona, kwenye meli, wengine anataka asafiri kupitia njia hiyo, mwingine labda atamuibia mzazi wake ataondoka na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza hii message ikawa kwa upande wangu sisi kama Gangwe wenyewe imetugusa kama vijana, alafu tukawa tunatoa elekezi kwa wenzetu. Hatusemi labda kwenda kujitafutia nje ni shida, lakini ni namna ambavyo wale wengine walikuwa wanashawishika ilikuwa tofauti kidogo, na ndio maana tukaileta hii ngoma inaitwa Nje Ndani. Yeah.
Yeah, so it was the song ambayo ilitufanya tuka tuna akili mbili mbili kwamba ubaki au yeah, kwa sababu
Niende au nibaki?
Nilikuwa na brother wangu mmoja alikuwa anaishi Australia, anaitwa Idibaka Pandisha.
Idi Baka namkumbuka huyo jamaa.
Sasa akaja akanambia, yani mdogo wangu Haruna ndo umetuimba sisi au?
Yeah, kwa sababu unajua
Kangile. Maana naona kama unatugusa hivi nini. Kwa hiyo tukirudi huku tusije na mashati, tuje na hela. Nawaambia brother mje na hela. Yeah.
yeah, kwa sababu mimi nakumbuka alikuwa na washikaji zangu pale mitaa ya Wailesi pale nyumbani kule.
Na mje mwekeze nyumbani pia. Yeah, hizi zetu hizo. Yeah.
Sasa kwenye story sasa ni watu wamegawana. Umeona bana, story bwana umelisikia nje ndani na nini. Kwa hiyo mtu asema huyu inspector si anaongea tu huyo. Huyu kapata pata vihela mbuzi vya muziki anataka kuleta dharau.
Hataki watu wasafiri.
Hata kuleta dharau.
Kwa hiyo unaona kama una discourage hivi, watu wanawaza safari, wewe unawaambia wabaki.
Yeah. Kwa hiyo nakumbuka kuna mshikaji mmoja alikuwa na neno lake, alikuwa tukawa tunalitumia wote. Kuna watu tulikuwa tunaita wazee wa ku lose hope.
Ndio.
Yaani una lose hope kwa sababu hilo si la ku lose hope hilo.
Kama una michakato ya kusafiri wanaona wewe
Kwa
Yeah.
umeruzi huko.
Yeah, okay.
sasa shida ni kwamba inspector sijui, like I don't know kwenye real life ilikuwaje, kwa sababu watu tayari wanakuona inspector kisha kuwa bisho anatuletea mambo ya kibrazameni.
Yeah.
Wanaona bana inspector anatuletea mambo ya kibrazameni sasa hivi, si unajua alikuwa mwenzetu afu kama anakengeuka sasa hivi.
Kweli.
Anatukataa.
Sijui, lakini ili affect chochote kwa
Ilikuwa hivyo, lakini baadaye wakaja wakanielewa.
Ilikuwa hivyo of course, unaona we bwana Miayusho nyimbo gani, lakini jiwe yani wanasifia huku wanakuponda huku wanasifia ngoma.
Oya, yani mzee nje ndani ilikuwa hatari.
Alafu kwa kipindi kile ilikuwa time nzuri kwa sababu ya unajua P-Funk alikuwa anabadili studio, alikuwa ameleta vifaa vipya. Kwa hiyo hii alikuwa kama yani amekuja na zile toni mpya, anabadilisha sasa kutoka kwenye zile beats ambazo alikuwa anatufanyia mwanzo.
Yeah.
Akasema bwana, nyinyi mmepata bahati saizi nimekuja na sound model mpya hapa na kitu hichi kipya hichi kipya. Nataka hii beat yenu, hii ngoma yenu ya nje ndani nifanye beat classic tofauti kidogo na hizi toni nilizopiga piga nyuma ambazo ukisikia keyboard sijui nini trumpet nini zinafanana kick na snare. Hii tuna change idea kidogo. Umeona, na ukiangalia kweli unaona mwelekeo katika hii nje ndani na za nyuma kidogo imekuwa difference kidogo.
Yeah. Yeah. Sasa in reality ni kwamba Majani aliipasua kweli kweli ile beat, unajua yani nafikiri it is one of my favorite beats.
Sana sana.
Na juzi jana, nadhani jana kulikuwa kuna discussion, my brother mmoja kule pande za Twitter anajiita Bwana Chapo.
Yeah.
Bwana Chapo alitaja beat ya Babu Kubwa.
Ndio.
You know, Planet 2000.
Ile sema babu kubwa, babu.
Kwake anasema kwake ndio beat bora kabisa kupata kutokea. Mimi alivyoweka tu ile post nika beat yangu ya kwanza ikanijia nje ndani. Ya kwanza kabisa nikasema okay, huu mtitu acha nisiuingilie, huu ugomvi acha nisi.
Ndio.
Lakini nikajaribu kuona listi za watu. Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa wametoa listi zao. Wakazi alitoa mkeka wake wa beats kama 15 20 hivi.
Ndio.
But mimi pia ukiniuliza some of the greatest beats ambazo nimewahi kuzisikia lazima nitaweka nje ndani.
Nje ndani.
You know, mpaka leo you know, unajua mimi hata instrumental sina, lakini hapo unaisikia naipiga hii ni nimeiloop tu mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo you can feel how naizimia if you can listen to it.
Yeah.
Hii sio kama ni original beat hii. So you can feel. Hii nimechukua tu some seconds nimeziunga ina sound like, yani ukiisikiliza tu mwenyewe una enjoy.
Yeah, the beat. Yeah. Una enjoy.
So Majani, shout out to him bana, alifanya jambo fulani sio mchezo sana.
Kazi kubwa sana.
John Dilinga, you know, kwenye safari zetu sisi wote John Dilinga na anabaki kama ni icon kwa sisi watangazaji, DJs na artists.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka John Dilinga hicho kipande cha we watu wanataka goto, yani alikuwa anakirudia kinoma yani.
Ndio.
Alafu nakumbuka the first day ambayo ana introduce nilikuwepo, nilikuwa nyumbani mtaa wa Ilesi kule, anaitambulisha kwenye kipindi chake kilikuwa cha usiku.
The cruise ile ilikuwa inaitwa
Yeah, na kitu kama hicho ya. Wakati anaitambulisha kwenye kile kipindi, nilikuwa pale saluni yetu ile ya mtaa wa Ilesi kwa mzee Ali pale, kwa mzee Ali Saleh.
kitaani pale.
Pale bwana, niko pale naisikia, ndo namsikia sasa sema sio unakuja sasa. John Dilinga unajua Mnyamwezi, kwa hiyo tayari kishajipata, lakini anasema sio unakuja unatuletea mikwala, sio oh, mimi nina bebi ya kizungu, sina mtoto, watu wanataka goto.
Yeah. Nataka goto.
Sasa and I was feeling like mimi mwenyewe kwa sababu I was having that dream ya kusafiri.
Yeah.
Okay, sawa. Nilijaribu nikakiona nilichokiona, baadaye nikarudi. Kwa hiyo okay, sawa. Yaani mimi ndo nimeenjoy hiyo nje ndani pia vizuri.
Vizuri.
Kwa sababu wakati nataka kuingia mitini pia na mwanangu mmoja, okay, yeye alikuwa yuko Europe, anaitwa Casey.
Yeah.
Yeye Casey yuko Europe. Mimi naambia bwana wewe, mimi naenda America. Ananiambia wewe hilo chaka silo, kwa nini usende Europe? Nikamwambia mimi nina visa America, wananiambia nisende Europe. Mimi nakwenda huko huko, nitajua huko huko kama mbovu au mbichi.
Nikaona huko huko tajua huko
So ukiingia ndo unajua ile nje ndani. Sasa pale ilikuwa bado, unajua bado kabisa.
Okay. Yeah.
Bado ndo najitafuta, nimetoka sekondari sijui ndo nini. Niko sasa when JD alivyokuwa anasema kwamba oya sijui nini nini mambo sasa mbona mzee anatuvuruga sasa. Lakini zile dreams unajua. Yeah, kwa hiyo fantastic.
Yeah.
By the way, sijui sasa hivi mnapoisikiliza wenyewe na jinsi ambavyo mnaona, you know, sasa hivi pia kuna vijana hawana dreams kabisa za kusafiri.
Yeah.
Wapo wachache ambao wana dreams hizo, lakini sasa hivi kibongo bongo yani watu wanaona kila kitu kiko hapa hapa.
Wachache.
Kwa hiyo mnavyoona hii hali sasa hivi mnatazamaje?
Kweli. Kwanza tunatazama, unajua dunia imekuwa kijiji kutokana na jinsi hali inavyoenda, technology na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo Inaelekea watu wamejifunza vitu vingi sana kupitia hiyo hali. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia watu wengi wakiondoka, unamuona kabisa mtu ana malengo, mtu anafunga mkanda nini, anaondoka rasmi yani.
Yeah, kweli. Amegongewa.
Ehe, ana visa yake na nini, tofauti na mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusema utandawazi pia umesaidia kuwapa watu elimu ya kutambua kwamba hizi safari za kwenda kujitafutia kule kukoje. Wenyewe kule pia magharibi wanatamani sana kuja Afrika saizi. Kwa hiyo imekuwa hivyo katika mwingiliano wa kitabia, umeona.
Yeah, wengi wana.
Kwa hiyo sisi tunaiweka hii nyimbo kama historia, lakini as a Gangwe Mobb ukirudi kwetu ukituambia ngoma gani ambayo ina beats ambayo sisi wenyewe tuna feel hapo, sisi tutakwambia Data Nasi.
Aha. Data na sisi.
Ehe, ukigonga hiyo Data na Sisi hapo, sisi wenyewe nywele zinasisimka na tunapata wazimu.
Kweli?
Yeah, seriously.
Bana, kweli kila mtu ana chaguo lake. So Inspector yeye anasema the beat ambayo wao wanaizimia, yani wanaizimia
Mno.
Data na
kabisa ni Data na Sisi. Inspector anakuambia wakisikia hii wenyewe wanapagawa, na nimewaona kabisa wana bang vichwa hapa, hatari sana. Why mnaiona hii ni very special kwenu?
Ya kwanza the beats, kwanza ukisikiliza hiyo tone zilizopigwa humo nini, unaweza ukaenjoy tu track yenye beats tu peke yake.
Yeah.
Alafu ni aina fulani ya mziki ambao kwa kipindi kile unachezeka, unarusha na nini, na sisi tulikuwa tumerelax kidogo chorus na nini.
inarusha,
Yeah.
Vitu kama hivyo. Nyimbo fulani ya kuburudisha, lakini haina message kali sana ndani yake, inazungumzia pati pati fulani, lakini ukisikiliza pia unapata feeling.
Okay.
tunajimegea, watu wana data na sisi.
Yeah.
Of course sasa watu walikuwa na data na nyinyi.
Na Gangwe, yeah.
Inaonekana pia ni ngoma ambayo mkiipiga kwenye tunasemaje, kwenye shows.
Yeah.
Wale Gangwe Mobb wenyewe wale lia lia wale wanaruka sana eh?
Wanaruka sana sana. Yeah, iko na vibe sana. Kwa hiyo siku hiyo pale Alliance Française lazima hilo lazima lilie hilo.
Lazima liende hilo eh? Sasa Inspector, nakumbuka tulipokuwa Kijichi nilitaka kidogo utufahamishe kuhusiana na Ngangari, ile verse.
Yes. Yeah. Yeah.
Na kama uliona kwenye ile interview hata ilipokuwa YouTube, watu wengi ndo walielewa kwa mara ya kwanza yani ile verse ya Ngangari.
Ndio. Ya Ngangari, yeah.
Kwenye Data na Sisi kuna
Zile street versions.
kwenye Data na Sisi kuna kama baa 8 za kwanza, mzee umetukoroga sana. Au unasemaje mwanangu? Yaani nilizihesabu zile baa 8 za kwanza, Inspector ametuvuruga sana yani yale maneno yale. Na wakati mwingine unajua, wakati mwingine Inspector unamwacha tuna maneno yake kwamba alafu mkikaa mkisikiliza ndio mnaanza kungamua moja moja.
Kikofted iko kapiga
Na hii inakuwa kama vitabu vile.
Yeah.
Unajua kuna moja ya vitabu vya Jay-Z alisema almost 90% ya watu ambao wanasikiliza ngoma zake kuna kipindi na kitabu chake hawajaelewa vitu ambavyo alikuwa anavizungumza.
Ndio. Anavifanya.
Kwa sometime inambidi yeye mwenyewe kwenye interview zile ndo anaweza.
Translate. Ana breakdown, yeah.
Yeah, nakumbuka kuna interview moja alifanya na gazeti fulani hivi, The Daily Mail or something, alikuwa anaelezea tu wimbo wake wa Story of OJ, interview nzima, wimbo mmoja ameelezea wimbo mmoja tu maana yake, so you can feel.
Sio mchezo.
Kwa hiyo ningependa baada ya matangazo haya tukirudi walau tusimulie hizi bars hizi bars nane ambazo ulizipiga kwenye Data na Sisi zilikuwa zinazungumzia nini.
Yeah. Sawa, hamna shida.
Ladies and gentlemen, tuko na Gangwe Mobb hapa na hii ni The Classic, a very special classic. I hope utakuwa na enjoy sana kwa sababu Gangwe leo wanatufungua vitu vingi ambavyo hata mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu. So tuambie kuhusiana na this bars 8 ambazo Inspector amezipiga.
Yeah, mishiko minyako midako ngangawira denyeru fuba kumfuko kumkoba kumkibindo haha haina kuwafia lindo. Kati ya sifa ambazo naweza kusema wadau au fani wangu wengi wananielezeaga kwamba sifa kuu ya Inspector ni kutaja vitu, yani kitu kimoja naweza kukitaja mara 10 katika lugha ile ya kimtaani, lugha ya Kiswazi. Hapo nilikuwa nazungumzia fedha, unajua katika hizo hiyo line, mishiko, minyako, midako, ngawila, yote ni hela hiyo nazungumzia.
Hiyo line is line. Okay.
Sasa hizi ni kati ya vitu ambavyo automatically mimi kwangu vimekuja, lakini wanasema naweza nika sentence moja. Hata mdogo wangu Anselm Tryphon Gaiza Sogi uwaga ananiambia, bwana wewe, yani unanimalizaga hapo tu.
Of course, yeah.
Neno moja unaweza ukataja mara 10, lakini Ika rhyme vizuri, ikaleta burudani, lakini pia ikafundisha.
5 mara 4.
Kwa hiyo hapo nilikuwa nazungumzia fedha kwenye line za kwanza, kwa sababu huo wimbo Datanasi, yani kipindi hiyo si tushajitafuta tushajipata. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia wale watu wanatoka outing kwenda koko na nini. Kwa hiyo hapa niko na P-Funk, Alfan Majani, Chison. Oh, akikatiza kimwana sijui lawama umpe nani? Yani pale tulikuwepo pale wote tumekamilika, alafu mbumba imecheua, yani mishiko ipo.
Yeah.
Ndio nilikuwa namaanisha hivyo. Yeah.
All right, fantastic. Okay, Inspector anaendelea tu kuwa inspector na maneno yake ni yale yale. Sometime unaweza ukawa uko Temeke pia na ukasikilizia kwanza hapa amekusina nini. Kwa hiyo yeah, na hiyo ndio saa tofauti ya inspector pamoja na I mean inspector na watu wengine. Oya, sio poa ujue, sio poa kabisa.
Yeah, it's way back mzee.
Way back, eh? Umeona sasa eh? Lakini unajua hii beat alipiga nani?
Hiyo Mawingu Studio, DJ Bonnie Love, Boniface Kilosa, yeah.
Bora.
Ya Boni eh?
Yeah.
Ya Boni pia tuliwahi kuzungumza naye na tukamwambia kuhusiana na utofauti wa biti zake, kwa sababu yeye hakuwa anataka tulikuwa tunazungumza, yeye hakuwa anataka unyamwezi sana kwenye beats. Alikuwa anataka kuwe kuna uniqueness ambayo inaonyesha ubongo flavor na Uafrika fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ikawa inatupelekea tunapata vitu fulani vya hisia.
Ndiyo.
Ukisikiliza hii beat kama
Na feeling fulani.
inakupa feelings, inakuhuzunisha kidogo, inakupa hasira, na message na nini, you know, sijui
Inahuzunisha feel.
Sasa. Yeah.
and this was the first song ambayo may record, right?
Nini? Yeah. Yeah. Mwaka 96, eh? Yeah.
96. So tunazungumzia wimbo ambao una miaka 27 bro.
96, 97. Yeah.
27 years.
Yeah.
Acha kabisa.
Yeah, ni kind of beats ambazo walikuwa wanatengeneza Boni wakati huo, ndo tulikuwa tunatafuta identity yetu. Najua walikujaga wa South Africa kufanya ile hip hop breakdown East Africa. Yani walikuwa wanatafuta hiyo rap ya Afrika ikoje. Wakawa tulikuwa tunaonekana kama tuna bite sana huko magharibi na nini wakati tunajitafuta tafuta.
Yeah. Za Unyamwezi ya.
Kwa hiyo Boni yeye alikuwa anajaribu kuswitch kidogo tupate ile hiyo bongo flavor sasa ambayo imekwenda kuja kutengeneza identity yake mpaka kina Majani, kina Master J nao wakapita umo.
Wakapita.
Ukisikiliza hata Yamenikuta Yamenikuta au ukisikiliza nyimbo ya Mabaga Fresh Mtulize, zile ni tone za Boni Love.
Yeah, mle mle. Mtulize. Zaboni, yeah, of course, yeah.
Yeah.
Yeah. Unamsikia dogo nani? Dogo Side huyo. Dogo Side.
Kwa makini, upende usitake, ndivyo ndivyo ilivyo kimapenzi.
Safari ya Dogo Side haikuwa nini, lakini sasa originator kabisa umake, yani mwanzoni yupo kwenye group.
Ya, huyo ni muasisi kabisa. Huyo bwana ni anko wangu, ni mtoto wa sister kabisa, dada yangu, baba moja mama moja na mimi.
Okay.
Lakini ni yani katika ile hustling zetu za Gangwe, ye ni mmoja wapo kati ya wasisi wa Gangwe.
Of course but mwasisi kabisa. Saizi inakuwa dingi.
Lakini sasa safari yake sasa hivi ana mke, ana watoto watatu, anaendesha maisha yake, anafanya biashara, ni mfanya biashara sasa hizi.
Mashallah. Okay.
Lakini ni mtu ambaye tunakaa naye, anatushauri, tunamshauri pia. Safari yake ya mziki iliendaenda, lakini kuna kipindi mambo ya kifamilia, ba mwacheni mtoto asome na hivi na nini, tukamwona kwanza tumwache afanye shule.
Yeah.
Lakini baadaye alivyomaliza shule na yeye ikawa tena yani imepungua, yani ile morali haikuwa kama vile mwanzo tulivyokuwa naye.
Interest imepotea. Okay.
Lakini nakumbuka nani Kalama Boni alimtafutia story wewe, maana kipindi kile
Mdogo.
ikabidi amweke
Alikuwa yuko darasa la 5.
Yeah.
Achukua stuli ndo anafikia mic.
akamweka kwenye kisturi, anafikia mic wake. Unajua teknolojia yetu kipindi kile tena.
Na take moja tu alipiga. Hizo
One take.
Acha bwana, alipiga one take.
mpaka si kipindi kile take moja.
Wakati huo ukisikia hiyo nyimbo hizo backup tunazofanya hapo, yani tunafanya live kwa sababu tulikuwa tuna record kwenye spool.
Yeah. Yeah. Yeah, ndio.
Yani one take. Ukikosea inabidi nyimbo ianze upya mwanzo.
Unarudia upya. Mnaanza upya.
Una record verse, unakuja kwenye chorus kama kuitikiana, yani unaingiza hivyo yani, hivyo yani.
Tajua wenyewe.
Kwa hiyo inabidi uwe serious kweli.
Yeah, it could.
Hapo ukizingua yani Miezi miwili kwanza urudi nyumbani ukafanye mazoezi. Urudi tena studio.
Watu walikuwa hawana muda.
Yeah, no time unajua.
Yeah, sure.
Lakini tunashukuru sana bwana brother alitutengenezea njia.
Yeah.
Unajua Boni ni kati ya watu ambao wameasisi vipaji vingi sana. Kuanzia kwa kaka zetu kwanza UNIT na watu wengi ambao walikuwa wanafanya mwanzo hapo GWM, Gangsta Wiz Matatizo.
Yeah, definitely, yeah.
Yeah, amefanya amesaidia sana.
Okay.
Na yeye alikuwa ni shabiki sana wa rap ya Uswazi. Yeye alikuwa ni mtu ambao ana feel sana kutoka TMK, yani zile style ya maneno maneno alikuwa yanamgusa sana, unajua.
All right.
Hivyo yani.
Sawa. So ladies and gentlemen, let's get back kwenye nilikuwa najua tumewapa flashback fulani hivi.
Si mchezo wewe mwanangu.
Tumewaleta afu tukawachapa nyuma kabisa huko.
Hiyo si mchezo.
Yeah, so let's get back kwenye hii ni safari ya Gangwe Mobb. Tunaelekea kwenye Bongo Flava Honor, na manake rasmi rasmi ni kama miaka 27 kama tukichukulia kama hii ndio rasmi, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa miaka 27.
Yeah, yeah.
So tunaweza kucelebrate miaka 27 ya Gangwe Mobb kwenye shughuli ambayo inafanyika next week.
Nakumbuka kuna issue moja nitakudokeza kidogo Jabir.
Yes.
Boni mwaka 96 wakati amerekodi wimbo alienda kuintroduce mwenyewe.
Yeah.
Wakati ule tuna FM radio moja tu. Kutoka hapo akapata safari wakati mwenzetu ambaye ndo alikuwa mpinzani wetu mkuu baadaye TMK na East Coast, King Crazy GK alitoa wimbo hii 97 7 twende pole pole.
I remember.
Kwa hiyo Boni alizikusanya kwenye compilation yake moja kutoka Mawingu kwenda kuzitengenezea santuri ya CD. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafurahia teknolojia ya CD kwa mara ya kwanza, ngoma zetu ziko kwenye CD.
Kwa mara ya kwanza, noma sana, noma sana.
Sio mchezo yani.
Yeah. Shout out to Bonnie Love bwana.
Nyimbo yetu imewekwa kwenye CD bwana.
Yeah, shout out to Boniface Kilosa, brother Bonnie Love.
Karudi nazo bwana, zipo kwenye CD.
Yeah.
Bonnie Love father huyo kabisa, father wa Bongo Flava yani, respect sana.
Yeah, faza sana. Yes, yes.
Mimi huwa namheshimu sana. Na Mungu amemjalia jambo moja, sio mchoyo wa kushare hizi knowledge.
Yeah.
Yani anytime ukimfuata mnazungumza sana.
Yeah, yeah. Yeah. Vizuri kabisa.
Tumwalika show yetu ya pili tu ya The Classic na tutamwalika tena ili kuweza kupatapata madini yake.
Yeah. Ana madini mengi sana.
Bado tuko naye. Inaitwa Asali wa Moyo, najua wengi mnaifahamu. Sasa it was a love song ambayo wiki hii nimepata tena kuipitia. Kuna kitu nitakwambia, nikumbushe kabla, baada ya kunijibu ya maswali itabidi uniambie kitu gani.
Yeah. Yeah, yeah, sawa.
Lakini the delivery, the beat na nini, fantastic, yani kila kitu. Beat ilikuwa ya P, sema P alibadilika sana huko kiasi ambacho kungamua kama alikuwa ni P-Funk ilikuwa ya, unajua, yani ndo hapa alionyesha kwamba yeye ni producer bora kiasi gani, kwa sababu hizi touch zilikuwa zinaonekana kama touch za Master au touch za kina Saidi Komori, yani unajua, yani touch fulani hivi imekaa Kiafrika fulani hivi, unajua Yeah, ina fusion fulani za Kiafrika.
P-Funk Alfani Majani. Yeah. Umwe inakuwa ngumu kidogo. Sahihi kabisa. Yeah, yeah, yeah.
Tell me Inspector, that feeling pia kuna vitu fulani nimevisikia humu sio vya kawaida mzee, uandishi ambao wa juu sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ya kwanza, unajua kitu chochote kikiwa kina, yani kina kugusa au kina ukweli katika life yako, basi utatengeneza kitu chenye feeling sana.
Yeah. Yeah, sure.
Ya Asali wa Moyo ndio shemeji yako na ndio mama mtu, ndio mama mzaa Chema, Bahati Shada Msangi, La Hazizi, mama Bahati Harun, mama Nasiri, mama Irham, mama Shadia.
Ndio. Ah, kabisa. Mama Shadia.
Wakati huo na muiba muiba kwao nini, baadaye nikawa nafikiria sasa kwenda kupeleka posa.
Tena wimbo. Yeah, sure.
Wakati mimi na yeye tuna discuss kuhusu kupeleka posa kidogo, yeye nikamwona mzito, kila siku ananiambia nitakwambia nitakwambia, lakini sasa na mimi nikasema huu ndo wakati, muda wa saa mwafaka kuja kuhitimisha hilo swala, lakini kuna kitu fulani alikuwa na anifichi aniambii. Kumbe kidogo kwa upande wa baba mkwe kidogo walikuwa na mashaka na mimi, asema huyu jamaa bwana msanii huyu muuni huyu
Jamaa msanii huyu.
Muone.
atatuletea mtu ajabu ajabu anavaa masuruali yao chini ya matako, itakuja kuwa balaa hapa na nini. Kweli huyu kweli yuko serious na hili jambo, nataka kumleta hapa.
Yeah.
Basi mvutano mvutano kidogo, baba mkwe akawa haelewi na nini, lakini na yeye akawa anafanya research kutaka kunijua kwa ukaribu zaidi, kama kweli mimi naweza nikakaa na binti yake na tukaweza kufanya maisha.
Alhamdulillah, baadaye akaja kugundua kwamba bwana huyu sio msela kwa sana, kumbe ni mtu ambaye anajitambua.
Yeah.
Basi baadaye ikapitishwa, lakini ilikuwa ngumu na ilikuwa kwenye wakati mgumu sana, ndo ikanifanyisha sasa nipate feeling ya uandishi huu wa Asali Wangu wa Moyo.
Alikuwa analia.
Alikuwa analia. Karawa anamuua mwenyewe, of course kalia.
Kwa hiyo of course baadaye sasa baba mkwe akaja akawa rafiki yangu zaidi ya baba, yani yeye ndo baada ya kunitambua vizuri, kujua kwamba huyu yani tukikutana tunaketi pamoja tunazungumza kama mtu na rafiki yake, na ni mshauri wangu mkuu.
Kalia. Acha bwana.
Mwenyezi Mungu aendelee kumweka mzee wangu, kwa sababu baba ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu, lakini yeye ndo amebaki kama baba, na saizi nadhani atakuwa anasikiliza EFM kwa sababu na yeye mzee huaga na tune pale sebleni kwake, akitoka kupiga msala anaitwa Shada Ramazan Salumbo au Shada Msangi.
Amin, amin. Mashallah. Safi sana. Mzee nani vile tumpe shout out zake?
Mimi mwenyewe napenda kumuita Shada Boy.
Shout.
Ukimuita Shada Boy anakuambia hey hey.
Basi tuseme shout out to Shada Boy.
Yeah.
Popote pale ulipo. Sasa ni kuna hicho kitu ninachotaka kukwambia.
Yes.
Nitakwambia hapa. Kuna uandishi fulani ulipiga au ulinyoosha sana.
Ndio.
Kuna lines ambazo kila nikizisikiliza nasema dau mzee sijui alikula nini sijui hii siku.
Yeah, yeah.
Yaani vitu ndio vilikuwa, lakini najua kumbe ulikuwa uko deeply in love yani.
Yeah, yeah.
Anasema unajua wengine hawajui maana ya kupenda.
Anakupenda.
Unajua wengine wanaona uchafu hata kulamba denda.
Denda.
Unajua wengine wana hofu kuwatokea watoto wa matajiri au waoga wa kupigwa kalenda.
Au woga.
Wangejua mapenzi hayachagui tawala, fukara, dini, kabila, desturi, mila.
Kalia kweli mzee.
Wewe.
Alilia.
Oya.
Yeah.
Fantastic man, fantastic. You know, yani kila nikiangalia hizi lines nasema, you know, hizi ndo zile ambazo yani unajua watu kwenye discussion sometimes ushakusikia mashairi fulani.
Yeah.
Kwa mfano kwa wenzetu mtoni mara nyingi huwa wanachukua mashairi wanafundishia chuoni.
Ndio.
Yeah, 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 yeah.
So unajua eh? So yani unajua unaweza ukajiuliza how deep is this love, unajua yani mzee umemwagika, yani umemwagika.
Yeah.
Sasa kwa ukubakisha kitu sasa, you know, from the feelings ambayo yeye ameniambia ndo naweza
Sikubakisha kitu. Yeah.
Ndio umeona
kuelewa kwa nini unajua mpaka nikazichukua hizi lines nikaziweka.
Eh.
Ukizisikiliza kijuujuu
Huwezi kung'amua.
uelewe.
unaweza ukaona tu inspector kapita yani, lakini zimepangwa yani, unajua vina nini, unajua delivery yake sio mchezo mzee.
Yeah. Yeah.
Fantastic for this one yani kabisa.
Asante sana.
And hii ndio inanifanyaga Asali wa Moyo sasa na yenyewe na irate katika sehemu nyingine. Kitu ambacho nilitaka nikuulize, ambacho nataka nikwambie, tuna vita kubwa ya upi wimbo bora wa rap wa mapenzi nyumbani Bongo.
Yeah. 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 Yeah.
Katika hivyo vita so far nyimbo ambazo zinatajwa sana hayakuwa mapenzi Sugu, Chochote Popote, Joh Makini, alafu kuna Kiboko Yangu Mwana FA na Alikiba.
Yeah. Yeah.
Wengine wanamwagika, kuna kina hizo business hapo umeingia katikati, kuna Love Me Sweet, Tezi za Mapenzi.
Yeah. Mm.
Sasa this week nikasema watu wamesahau Asali wa Moyo kama ni moja kati ya nyimbo bora za rap za Bongo za
Best.
Za mapenzi.
mapenzi.
Sahihi kabisa.
Naiweka kwenye hii group.
Yeah.
Mimi sisemi which one is the best, but
Yeah.
Unaweka.
ninaweza kutoa ushuhuda kwamba hizi zipo kwenye ile category, if you know what I'm saying.
Yeah, yeah.
Ila wewe mwenyewe inspector, because kwa mfano FA amesema ya kwake isiguswe, ya kwake ndo the best. Alisema hapa kwenye kipindi.
Yeah.
Alisema hapo hapo kwenye kitu hicho hicho.
Kajimegea Kajimegea.
Yeah. Joh Makini akasema ya kwake ndo noma, isiguswe kabisa. You know what I'm saying, eh? Sugu aliacha tu kama ilivyo, lakini tuna mpango nayo kurudi tena atuthibitishie. But wewe mwenyewe inspector, when you listen to this song, ama unayo ambayo unahisi ya mapenzi ama ya Gangwe Mobb ambayo mnahisi ni the best kuliko hii, na unaweza ukaiweka kwenye hiyo group ya one of the best of all time ya mapenzi, rap song ya mapenzi?
Asali wa Moyo ni nyimbo imeenda, lakini da. Mtoto wa geti kali bwana da. Ile waiache kabisa ile.
Inspector anasema yeye mtoto wa geti kali.
Yani ile funika mbaya, asogei FA wala Joh Makini wala kaka mtu mzima Sugu, wakae pembeni.
Kwa mtoto wa geti kali. All right.
Ile wanakaa pembeni.
Okay. Leo kwa sababu unajua tulishai discuss tulipokuwa kule kijiji mtoto wa geti kali, eh? So I didn't, sijaiweka. Leila Musa anaweza kuwa nayo, ataiweka hapo. Watu wataisikia, tutamaliza nayo.
Ile.
So mnaweza mnamsikia mwenyewe. Mimi Mimi binafsi nimeisikiliza Asali wa Moyo, hii delivery ya umu mzee ndio imenifanya nimeweka pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
Ndio.
Yani ni kutokana na jinsi ambavyo mzee ulivyokuwa unabomoka
Na.
Unatiririka.
mashairi na nini, yani unajua umebomoka, yani hujaacha kitu, unajua eh?
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah. You know, I did not put sikuiweka sana Mtoto wa Geti Kali. Of course Mtoto wa Geti Kali ni my favorite.
Yeah.
Lakini unajua kwa nini nimeiweka pale?
Yeah.
Hizi nyimbo ambazo zimetajwa delivery yake ni zile za Kiswahili ambacho kimenyooka.
Kimenyooka sahihi sahihi.
Yani not gangster ish, unajua, not ile gangster love, yani kile Kiswahili ambacho barabara.
Nishakuelewa kabisa. Yeah, nakuelewa. Nakuelewa point yako.
Chenyewe.
Yeah. So manake
Na hata kwenye uandishi wa Asali wa Moyo mimi nilinyooka kabisa.
umeona sasa
Na mimi naweza kuswitch. Yaani mimi naweza nikaamua sasa naimba kile cha mtaa.
Yeah. Yeah, street, yeah.
Lakini nikasema sasa naandika kwenye Kiswahili ambacho mtu yoyote anaweza akanisikia kama mfano kama wimbo ambao nilimjibu Mwana FA bado upo,
Chenyewe.
Of course.
utaendelea kuwepo.
Yeah.
Ukisikiliza mashairi yake niliandika kwenye uandishi wa Kiswahili ambacho sikutaka watu wasumbuke.
Fasaha.
Yeah. Si ndio maana nasema, so tukirudi kwenye huo halisia, zile nyimbo ambazo hawa jamaa wamezitaja za kwao wote ni kwamba walikuwa wamenyoka lugha fulani, yani not ile gangster love or something like that.
Yeah. Yeah. Yeah, straight. Yeah.
Kwa hiyo sasa ndio maana I didn't put Mtoto wa Geti Kali, kwa sababu Mtoto wa Geti Kali is a love song lakini ni street, unajua, yani ile gangster love na nini, hatari sana.
Nishakuelewa, nimekuelewa. Yeah, kuna maneno fulani pale.
Ndio maana Asali wa Moyo mimi I just put it there,
Yeah. Asali wa
Sali wa moyo.
unajua.
Moyo, yeah.
Anyways, leo timu imepungua kidogo, unajua mzee wangu Kipara angekuwepo hapa na Yuzo angetuambia, lakini najua sasa wanasikiliza.
Yeah.
Kipara, popote pale ulipo bwana Moruo na Yuzo, unaiweka wapi Asali wa Moyo? You know, Asali wa Moyo mnaiweka wapi?
Yes. Yeah.
Lakini to me is one of the best kabisa ambazo zimewahi kupatikana kwenye nani, kwenye historia ya nani ya ngoma zetu.
Yeah.
Alafu kuna mzee wangu hapa naye kidogo ana ngoma yake anamsifu hivi, anaitwa nani? Shufaa yule.
Kama ndiye mdogo wangu naye alilia washemeji.
Umeona alikuwa anakusema tunarudi kwake.
Yes, katambia. Na yeye kalia.
Let's get back. Tunarudi kwake. Haya sasa wewe ulikuwa unasema mzee mzima kamwagika kwenye asali na nini, na wewe je umelia sana Mkarama.
Akalia mno.
So yule mama Shadia umu alikuwa anaitwa Shufaa.
Wewe Shufaa.
Shufaa, mama Rakim, Mama Nasma.
Mama Rakim, Mama Nasma, Mama Naya.
Sema wazee mmetisha, yani mmewaimbia sana, yani wamepata thamani ya kuwa na mtu msanii ambaye sawa, let me get back kwa bwana Lukman Maloto.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Yeye amerudi kwenye ile ngoma yetu, anasema sehemu yake pendwa, anasema navuta pumzi na hema, mwana wa Kahena, nimekufa kimahaba, unanichanganya kwa mambo mengi sana, kisura, kiumbo.
Kufa kimahaba sana. Kiumbo mshoka mpaka uroda.
So Lukman anasema hiyo. So mzee,
Maroto Rukman.
mimi naomba inspector kwa heshima sana izingatie sana Salwa Moyo, ile sio wimbo wa kawaida.
Yes. Naam. Ni classic nyingine sawa.
Yani sio wimbo wa kawaida.
Sasa
I know you love Mtoto wa Geti Kali, but Salwa Moyo, yani usije ukairate yani kwamba wewe hatari.
ukaiacha.
Najua.
Yeah. So huyu anasema Asali wa Moyo kwetu mashabiki, mwambie inspector haiepukiki kuwa namba 1 kwenye love song ya rap. Hiyo ngoma watu wametongozea na wameolea.
Asante, asante.
I say ngoma kali sana, anaitwa Ernest Manga. So okay, sawa.
Sawa Ernest bwana. Imepita hiyo.
Bwana Ernest Manga, I think imepita.
Imeenda wenyewe wanasema vijana sasa hivi.
Yes. Safari ya Gangwe Mobb ndugu zangu ni safari fulani ambayo ina mambo mengi sana na ina vitu vingi sana, lakini kuna wakati kama ambavyo umeweza kuona baadhi ya makala ambazo ndugu yangu Lukman Maloto alikuwa anaziandika pia kwenye akaunti yake kule ya Instagram. Kuna wakati sauti za Gangwe zilikuwa zinatakiwa zisikike sio tena Tanzania bali Afrika Mashariki. Watu wakawa wanatamani collabos na watu wakawahitaji Gangwe sasa kwenye kazi zao.
Na tukapata classic ambazo ni za kimataifa kwa sababu zilisumbua ukanda wa Afrika Mashariki yote kabisa.
Shuta shuta chap chap mote wa. Tunajirusha. Tunajirusha.
Tunajirusha.
Oh yeah. Sio poa kabisa wanangu hii, au sio bwana?
Si mchezo.
Aminia.
Hii ilikuwa ni hatari, Necessary Noise. Shout out kwa Nazizi Waire na wengine wote, au sio bwana?
Bamzigi ya.
Yeah.
Hii mzee, the collabo na jinsi ambavyo ilivyofanyika, wala kwa kifupi mtukumbushe kidogo.
Ya. Walikuja baada ya kuonekana sasa Gangwe ni wakubwa hivyo na nini, walikuja kipindi hiyo, nakumbuka Necessary Noise pia na wao kutanua wigo wao East Africa, yani katika ile kutafuta ladha ya pamoja kwenda international. Basi jamaa wakatwita wakaona kuna haja ya kufanya na sisi. Producer alifanya hii ngoma kutoka Kenya ni Teddy Josiah.
Teddy Josiah huyo, okay.
Mixing Teddy Josiah. Mixing na mixing amefanya P-Funk Majani mwenyewe, lakini beats amegonga Teddy Josiah.
Josiah hatari sana huyo jamaa.
Kwa hiyo ilikuwa combination ya from
Okay.
Kenya.
Afa akapiga kama majani hivi yani.
producer wa hapa, mtayarishaji wa hapa na wa kule nje ya na
Kenya.
Okay.
Kenya. Kwa hiyo tulipata chemistry moja nzuri sana, mchanganyiko ambao ulitengeneza historia nzuri, alafu na kipindi hiyo ndo tuko wa moto, si umeona tulivyopita.
Ah? Oya, ndani ya samba pare.
Bwana mdogo kama
Mwanao huyo tena mwanao.
Karama tena walinianzishia.
Mwanao anajiacha.
Yeah.
Anyways, shout out to my brother Rashid Mbegani. Rashid anasema bwana, umo bwana Luteni aliua sana umo. Okay, asante Rashid.
Asante, asante.
Much love and respect kabisa. Sasa Inspector, ulikuwa unasemaje hiyo chorus hiyo? You know, mimi nabaki hapo hapo. Maneno ya Inspector nabaki kwa nao mwenyewe Inspector, na lazima akufafanulie. Tell me about your
Yap yap tap tap ngeke wa shuta shuta chap chap imeote wa tunajirusha.
Umeona hapo? Sijauma kitu hapo.
Yani nilikuwa nazungumzia, unajua hii collab imefanyika ndani ya muda mfupi, alafu huwezi kuamini tumeandika siku moja tu studio.
Eh bana.
Tumekuja pale, idea ikaja pale, beat hiyo hapo, tufanye hapo hapo. Kwa hiyo yap yap tap tap, nazungumzia ule uharaka ambao tumekutana alafu tukafanya kitu bora. Ngeke wa ngeke, unajua kuna mdudu fulani mwenye bahati. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazungumzia ngeke wa chap chap tap tap imeote
Ah, kumbe ile ilikuwa ningekewa. Ah.
Wa
wa tunajirusha.
Kwa hiyo ile imeotewa.
Imeote wa
Ah, oya.
Nilisoma hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefanyika kwa muda mfupi, lakini kitu bora zaidi.
Ah, come on man, yeah. Yes, I say.
Na ndo maneno yanayoelezea kwenye chorus ya.
Ah, classic sana. Hata hiyo story yenyewe ni classic mzee, yani ni noma sana.
Yeah.
By the way, kuna maswali sasa ya maraia hapa kule Twitter yako mengi sana.
Ndio.
Lakini anyways, mtu mmoja alikuwa anasema kuhusiana na hii ngoma, alikuwa anataka kujua kwamba kulikuwa kuna complain. Sawa bana, huyu my brother anaitwa Noah B aka Mtengeneza Safina.
Yeah. Ndio.
Mtengeneza Safina bwana alikuwa anasema kulikuwa kuna complain kwamba ilikuja ikaibuka. Anasema kuna vinanda pia, P anajua P. Okay, alotengeneza ni Teddy Josiah wala sio P-Funk.
Yeah. Yeah.
So P-Funk aliweza kushirikiana na Teddy na akafanya mixing na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni collab P-Funk Majani, lakini beat alitengeneza Teddy.
Mixing and mastering ni P-Funk, lakini beats ametengeneza Ted. Yeah.
Kwa hiyo alisema kuna vinanda alipiga P. Okay, ni Tedd Josiah. Anasema tulivisikia vimesampiwa na Hami B kwenye habari, ndio unafikiri teng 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 teng.
Yeah, ukisikiliza ni kweli, unaona ni
Anasema je, sasa swali lake anasema je, Inspector ikumuongezea misumari kwenye ndoa haina doa, you know, sasa when time ulikuwa una beef na Mwana FA. Sasa watu akasema mzee, na maana ulipita na vitu vyote, yani ulikuwa na hasira kumchukua sasa.
Unajua chini ya jua kunaongelewa mengi. Unajua kipindi chetu cha nyuma unaweza ukaimba wimbo wewe ukaona mention kitu kingine, lakini mtu yeye akaja na kitu chake.
Yeah.
Mfano mdogo nitatoa kwenye ule wimbo Biebie, tuliongea hii kijichi. Watu walikuwa wanajua Biebie navyosema sio bru bru tena, ni wekundu wa Msimbazi na mdisi Baisa mdogo wangu, lakini sikuwa na maana hiyo.
Yeah, sure. Kwa Msimbazi watu wakajua umemdisi. Yeah, sure. Yeah.
Mimi nilikuwa nazungumzia kwa mabadiliko ya hera, zimetoka noti za blue zimebadilishwa, zimekuja noti nyekundu.
Yeah.
Kwa hiyo chini ya jua yanaongelewa mengi, unakuta mtu mwingine yani yeye anavyotafsiri yeye anaweza akasema bwana hao walikuwa na labda friction fulani na nini vitu kaa hizo, lakini sikuwa na maana hiyo.
Yeah. All right.
Yeah.
Sawa. Kazi inaitwa Tatizo Noti kutoka kwa Gangwe Mobb, na of course ni Classic One ni moja kati ya joints ambazo kusema kweli zinaendelea kuwaweka kwenye ramani kwa sababu ni classic kabisa, na kuthibitisha hilo leo tunaisikiliza kwa mara nyingine tena tukiwa tunaenjoy kana kwamba imetoka jana hivi au imetoka juzi ama last week, kumbe ni miaka mingi iliyopita. Simulizi za Ufasaha album rasmi ilitoka mwaka 2000, right?
Yeah.
So ni miaka 23 hiyo mwanangu. Eh? Ndo hao watu wa mtoto manzi wa miaka 23 sasa hivi anakuwekea kibesi, yani nakupa last chance. Ukizingua yani ndo basi.
Ndo basi.
Kwa hiyo ukitaka kujua kama hii ngoma ni kubwa kiasi hicho, right?
Yeah.
So kabisa.
Umri wa mtu mzee.
So kwanza congratulations kwa sababu mpaka leo tukiisikiliza tunajifunza jinsi ya utafutaji, usongo, unajua, lakini pia kuna knowledge tusidharauliane, au sio bwana?
Yeah. Yeah, kweli.
Kila mtu ana njia zake za kusaka fedha.
Kweli kabisa. Na kutafuta.
Labda tuanzie na the idea ilipokuja Tatizo Noti ilipoingia hapo, ilianzia wapi hasa?
Yeah. Of course wewe unajua kabisa sisi tumetokea katika mazingira ya kawaida na tumeishi kwenye familia zetu za kimaskini tu.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo chini ya jua tunaweza kusema kule mtaani tulikuwa tunaishi kule mtaani, tulikuwa tunaona hali halisi ya watu wengine wanajiingiza kwenye shughuli ambazo sizo kwa kigezo cha kwamba mimi najitafutia.
Yeah.
Sio kwamba ikiwa kama wewe ni kijana Mwenyezi Mungu amekujalia afya njema na nguvu, kuna kazi nyingi ambazo zinaweza ukajishughulisha zikakuingizia kipato kuliko kwenda kwa robbery au kwa msela sana na nini.
Yeah.
Na ndio maana humo kama ulivyosema kuna knowledge tulikuwa tunajaribu kuwazungumzia, kuwabadili vijana wajue kwamba tatizo ni fedha, lakini usijiingize katika shughuli ambayo ya kuvunja sheria. Unaweza ukajitafutia biashara yako ambayo inaweza ikaendesha kipato chako hata kama haujaenda shule, lakini kuna miradi mingine ambayo inawatoa vijana ambao hawajapata elimu sana, lakini katika miradi hiyo hiyo unakuta wanaweza kuendesha maisha yao na wakahudumia familia zinazowazunguka. Kwa hiyo sisi hapa kwenye Tatizo Not sawa, Tatizo Not, lakini kwa nini watu wengine wanauawa bila hatia na nini kwa kujiingiza kwenye shughuli ambazo sizo rasmi za kuvunja sheria, shughuli ambazo si za kiungwana, hazihitajiki kwenye jamii. Kwa hiyo ujumbe na knowledge yetu ilikuwa imelenga humo na kuto kudharau wale watu ambao unaweza kukuta mtu ana biashara yake fulani, mtu anamkebei, anamdhihaki na nini.
Yeah. Yeah, sure.
Unakuta ukiangalia historia ya wafanyabiashara wengi wakubwa walitokea huko, wengine walifanya biashara fulani ambazo leo wakachomoka wakaja kuwa watu wakubwa sana tu katika dunia hii.
Yeah, kweli. Ndogo ndogo nini. Yeah.
Kwa hiyo lengo letu hasa ilikuwa ni hilo.
Okay.
Yeah.
Yeah, tuna mifano iliyo wazi kabisa. Some of our stars now walitokea huko barabarani nini, biashara ndogo ndogo na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. Yeah.
Naokota siso wengine.
Yeah. Oya, kinyumbani nyumbani unajua watoto wa kishua ukiwaambia sisi wanaelewa kweli?
Yeah.
Siso.
Hiyo watoto wa Temeke
Yeah.
watoto wa kishua unajua waambie sisi tuta nini. Sasa Inspector, unaweza sijui ama wote mnaweza mkaniambia one of the yani interested thing kabisa kwenye hii ngoma ni jinsi ambavyo beat inavyobadilika.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ushaelewa? Yani beat ambayo inapiga mdundo na unaosikia kwenye chorus na kwenye verse ni vitu viwili tofauti.
Na kwenye verse tofauti tofauti, yeah.
Nini kilisababisha uwepo wa Mr. Paul mle, ama ilikuwa ndio imepangwa hivyo, ama nyinyi wenyewe mlihitaji?
Ya wakati tunaenda kufanya hii album, kwanza kulikuwa kuna competition sana ambayo ilikuwa deep ndani.
Yeah, of course, yeah.
Kwa nini Gangwe alafu kwa nini MJ? Labda ni mtu fulani anaweza akawafanya wawe soft zaidi na nini.
Yeah.
Unaona, sasa ule ujumbe ukamfikia jamaa akasema da, yani bwana Kimario akasema yani watu wanadhani kwamba mimi siwezi kufanya hip hop kwa kiwango kile.
Master.
Sasa nataka let me show them, nataka niwaonyeshe humu kwenye album ya Gangwe Mobb kwamba Gangwe, unajua sisi hapo nyuma tulikuwa hatujawahi kufanya kazi nyingi na Master J.
Of course, yeah.
Naweza kusema kwanza big up bwana Joseph Kimario, wherever you are, popote ulipo ndugu yetu, alijitoa sana kwenye hii album. Ni kati ya watu ambao 100% walitendea haki ya album kwa sababu yeye alitushauri, alikuwa kama executive producer, lakini kama itoshi yeye ndo producer ambaye ameplay part yake kwa 80% ya hii album.
Yeah, of course.
Japo kuna ngoma zingine ambazo tulifanya na Majani ziko humo, nyingine Mikamwamba ziko humo, lakini yeye ndo aliplay part kubwa sana MJ Records pale.
Okay.
Kwa hiyo kwa kipindi kile watu walikuwa na mashaka naye kidogo, kwa sababu jamaa alikuwa anagusagusa sana hizi R&B na nini.
R&B, bongo flavor fulani hivi. Master, lakini pia alikuwa anapiga mpaka mziki wa bendi.
Kwa hiyo yes, wakati yule yuko na Maron Lenje pale,
Alikuwa na
Yeah.
lakini Rajab Marijani yule mtoto wa marehemu mzee Marijani Rajab naye alikuwa anakuja pale.
Yeah.
Kulikuwa kuna Said Komorie pia kwa kipindi kile.
Said, yeah, definitely.
Sasa yeye akataka kuonyesha kwamba bwana, hii beat mara kwanza ilitengenezwa vivyo hivyo ambavyo kwenye chorus ilivyokuwa soft.
Ah, yeah, okay. Yeah.
Na tuka rap kwenye hiyo soft beat, lakini baadaye akasema hapana, nataka niitendee haki, ndio ika switch pale kutoka kwenye ile mitindo fulani ikaja kwenye ngumu kabisa, lakini ikaleta maana, ikaleta impact kubwa sana.
Okay. Ah. Okay, yeah.
Yeah.
Maki ukisikia dude yani linakwenda afu verse ikija lina change, afu likichange linakuwa yanapigwa mabati mle, sio
Sio mchezo, sio mchezo.
Yeah,
Yeah.
na unajua hawa maproducer wawili hawa,
Ndio.
nadhani maproducer wengi walikuwa wako inspired sana na Dre.
Yeah.
Asa Dre naye ndo michezo yake hiyo. Dude linakwenda afu mara unalisikia lina change, mara unasikia vinanda vinaanza, yani unalisikia.
badilika.
Kwa hiyo Master alitisha sana of course.
Sahihi kabisa. Hata ukisikia ile kwenye albamu yetu ya pili, Rap Cartoon ile.
Rap Cartoon, yeah.
Ukisikia unasikia yani unamsikia kama Dre fulani hivi, yale vinanda yalopigwa mule na nini hivyo yani.
Yeah. Yeah, man, yeah, sure. Okay. Karama, niambie, kuna sehemu kwenye verse pale ulipiga kama unahubiri ile.
No.
Yeah.
Ile style nilipata kwa nani ya watu wa kuhubiri hubiri.
Wale walikuwa wanahubiri mitaani wale.
Ni wale mtaani. Wale.
Ndio.
Nikasema sasa mimi ngoja nipite huko kama wale.
Pale mtaani kwetu pale kulikuwa kuna jamaa fulani huyo alikuwa anatusumbua sana enzi zetu hiyo, tukipiga miogo yetu kwa usinge kwenye kibanda cha miogo kwa usinge pale.
Ili Usige.
Pale mtaani kabisa panaitwa Press Contractors hapo Mkoroshini.
Koloshini.
Sasa kuna jamaa mmoja huyo jirani yetu, yani jirani na babu yake Karama. Huyo ikifika saa 4 tu lazima asimame na Bible yake pale, aanze kupiga vitu vyake pale, anahubiri, anaenda kule anarudi.
Anapita anaenda kule anarudi mtaani pale, huyu mzee
Sasa huyu jamaa akamsikiliza, akawa amepata tone fulani kutoka kwa yule jamaa. Ndo kaweka hiyo kwenye version yake, ukisikia kwenye verse yake.
Karama bana. Yeah. Sema palinoga, unajua mpaka mimi mwenyewe iko catchy, unajua very catchy, yani mimi mwenyewe imenikaa kichwani, unajua.
sasa nikaibuni hivyo.
Kwa hiyo
Na kuna sehemu kama umesikia hapo ile beli leo,
500.
500
ile kile kibwagizo kidogo nani Godzilla alichukua ile. Ukisikia kwenye ngoma yake
Alitumia.
Kwenye ilikuwa kwenye la kuchumpa la kumparama.
alitumia.
Yeah, ndio nakumbuka.
Ya. Lakini tukasema kwa sababu mwenetu ni mwendelezo wa hip hop, tukiona mtu amefanya kitu ambacho
Yeah, sure.
Sio mbaya.
si tulikifanya.
And actually Zila alikuwa anawasikiliza sana nyinyi Mnature.
Yeah. Yeah.
Kwa kuna baadhi ya sawa, safari ya Gangwe Mobb sio kwamba ilikuwa imenyooka tu, ilikuwa na misukosuko.
Yeah.
Ilikuwa na misukosuko, vita vya hapa na pale, subliminal shots na nini. Swali lilikuwa, hili lilikuwa ni jibu la bado nipo nipo.
Yes.
Swali likaja, kwa nini Inspector amemjibu Mwana FA? FA alielezea feelings zake, alikuwa na hasira zake kwamba yeye hataki kuoa, watu wamemvuruga na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
By the way, shout out kwa Mwana FA, ameshatoka huko.
Mheshimiwa Waziri, yeah.
Yeah. So kwa nini Inspector you came out na ukasema bado upo upo, afu umemsimanga sana huko?
Eti utaendelea kuwepo
Unajua kwanza hip hop, naweza kusema muziki wa rap ni feeling. Yeye ameelezea feeling yake akiwa kwenye side yake na hisia zake, lakini na mimi nikaona nimjibu kwa feeling zangu na hisia zangu kwa sababu niko kwenye ndoa.
Yeah. Of course. Kwa sababu upo alafu umezama, sio tu ndoa, umezama.
Niko ndani ya ndoa. Nimezama.
kwenye dimbwi kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa imekaa hivyo.
Okay.
Yeah.
That was fantastic, eh?
Yeah.
Sasa kuna line fulani tutaipiga hapa. Hebu iachie hiyo line hapo DJ Musa.
Acheni uoga, Sio lazima uwe na hoja, ni diss tu kama inspector dandia treni kwa mbele, msojua ndo mnavyotoka. Kifo changu kina mengi ambayo hamwezi kuebeba, mkifahamu mnavyofikiri mtatam. Acheni uoga. Sio lazima uwe na hoja, ni diss tu kama inspector dandia treni kwa mbele, msojua. Acheni uoga. Sio lazima uwe na hoja, ni diss tu kama
Umesikia? Umesikia hiyo?
Yeah.
Ni beast tu kama inspector dandia treni kwa mbele. Au sio bwana?
Si mchezo.
Yeah.
Mheshimiwa Naibu Waziri akachapa tena, akarudi akaona mimi hawezi. Hiyo ilikuwa usiache kuongea hiyo. Lady J. So huu msumari ulivyorudi mara pili ukaona da huyu jamaa karudi tena.
Yani alivyorudi tena sasa, nikampigia simu akacheka sana, akaniambia oya, tukutane kwa majani tufanye ngoma pamoja bwana. Mheshimiwa Naibu Waziri, tukaenda tukapiga dude la pamoja.
Okay.
Ile nyimbo kwa bahati mbaya haikufanikiwa kutoka. Alikuwa producer Q yule, Q the Don kutoka Mwanza, wakati
Kiu.
Okay.
amesainiwa Bongo Records.
Kiu.
Sasa yule jamaa ilitokea missing understanding pale ya kikazi na producer wetu Majani, alivyoondoka akaondoka na zile files za nyimbo zetu.
Okay, yeah, ndio okay.
Kwa hiyo ule wimbo haukuwahi kutoka, lakini tulitengeneza wimbo tumeshift kabisa mimi na Mwana FA.
Ah. Haukuwahi kutoka. Bwana, kumbe ile lizako labo.
Na yeye mwenyewe of course FA ni kati ya watu ambao naweza kusema yeye na feel kazi zake na yeye ananikubali sana. Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunaongea. Yaani nafanya ile tunaongea toka yuko ameenda chuo Uingereza anasoma, sasa nikirudi hivyo yani. Kwa hiyo ilikuwa ni kama sanaa tu.
Okay.
Yani tulikuwa tunafanya, tulikuwa tuko deep kwenye beef, yani ile friction conflict ambayo kama ilivyokuwa Juma Nature's Inspector paka yani ile kwamba mna umbali fulani hamna mawasiliano.
Ah. It wasn't a real war, yani, au sio?
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho tunazungumza na ai bwana mule umeongea umeniua, lakini mule anasema hivyo hivyo yani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri ni kati ya watu ambao tuna ukaribu sana, na hata ukiangalia kwenye Temeke mimi ndo mtu wa kwanza yeye kunialika kwenye nyimbo ya kwake, kwenye ile nyimbo ambayo alifanya na marehemu Ngwea, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mlisimangana sana. Sure.
Yeah.
Yeah, rest in peace, where I say.
Mimi nikaenda nikafanya chorus mule.
Okay.
Wao walikuwa na shift.
Yeah, na tuliipiga hapa siku ile.
Yeah.
Of course, okay. So it's all good bwana, and shout out to Mwana FA. Walau leo msikilizaji utaelewa jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa, because sasa na sisi na utemeke wetu. Of course mimi nilimwambia FA, nikamwambia unajua nilimwambia kwamba you know the thing, kwa sisi ambao tulikuwa tuko nyumbani Temeke tulichukua very personal, unajua.
Yeah.
Yani ukiwaona unaona jamaa da huwapendi kweli, yani unawachukia kabisa.
Maadui. Kweli kabisa.
Yeah, so it was personal kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo now people wanaweza kuelewa kiukweli kabisa kwamba nini ambacho
Alafu unajua nalo hili jina hili la babu alonipachika wadogo zangu wananiita babu. Sasa lile la babu inabidi ukiutendea haki kwenye ubabu inabidi kuwa na hekima kidogo ya kuwarekebisha. Ndio maana unaona hata mdogo wangu Temba naye nikamnyosha, nikamwambia hakuna mwaka wa shetani. Shetani hana mwaka.
Hiyo topic tutakuwa nayo siku nyingine hiyo.
Okay.
Hiyo kwa sababu muda ndo umekatika.
Hiyo muda hautoshi.
Hiyo tunairoweka babu, kwa sababu tutakuja tutapiga tu part 3. Ila kabla hatujaondoka, hebu ngoja kwanza, Karama inabidi atuambie ukweli kuhusiana na hii.
Amini. Yes.
Wanangu, niwaambie siri moja. Unajua kwa nini hawa wazee
Unataka show isifanyike.
unajua kwa nini hawa wanacheka? Bana, hii mistari ulioisikia hapo yote Karama alikuwa anampiga kaka yake Inspector. Sasa leo hapa nimewakamata wako, atuambie. Karama, unaambia anataka kusikia peke yake, alafu tamaa zilimponza fisi yani.
Kanimaliza humo.
Sasa hiyo jua ilikuwaje? Hiyo wakati anafanya albamu ya Pamba Nyepesi, mimi ndo kana rekodi albamu ya hapo.
Yeah.
Sasa
Leo Jabiri huyu leo atarudi na dada.
Mwacha
umeona kilichotokea? Mimi nikasema da, yani si unajua nishazoea kuwa
Mko
Na kaka.
na ndugu yangu Sasa sasa akatokea jamaa akachukuaga akafanya naye album ile Pamba Nyepesi.
pamoja alafu sasa ndo mambo kama yeah.
Mimi sasa nikasema mimi nitafanyaje? Unaona? Nikasema ngoja na mimi Nirekodi, nijitoe mwanga, ndio nikalipa na jina la album najitoa mwanga, kwamba vyovyote itakavyokuwa ngoja niende tu, kwa sababu ndio tayari ishatokea.
Nijitoe mwanga.
By the way, hizi ni moments ambazo kusema kweli zinatufundisha kitu, unajua, na ndio maana mimi nimeucheza huu wimbo hapa directly kwa sababu watu wataelewa kwamba hawa ni watu wamepitia vitu vingi sana.
Kweli. Vitu vingi.
Yes, of course.
Miaka 27 sio midogo.
Si mchezo.
Kwa watu kuna kugombana, kuna kuelewana, mnagombana tena mtaelewana, lakini mwisho wa siku wanasema ni family matter.
Sasa.
Najua nyinyi ni familia, so ilikuwa ni jambo la kifamilia
Yeah.
Yeah.
Ni kweli kabisa.
ambalo manake family, wanasema family comes first. Kwa hiyo mwisho wa yote familia imerudi na imekuwa pamoja,
Lazima ikae pamoja.
Sawa sawa sawa.
umeona. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wanangu kwa sababu
Asante, tunashukuru.
Shukran sana, shukran sana.
leo hii tumepitia yote haya mishare nini, unajua kudisiana na nini, but it was about love too.
Yeah.
Kila mmoja alikuwa unajua anamkubali mwenzie na anaona kabisa kwamba we can do something together.
Alafu tunaona imetokea nini tena, mbona sielewi.
But here we are, si ndio? Leo tunaenda sasa next week tunakwenda kutazama live show ya pamoja baada ya mambo yote haya, unajua.
Live show na live band, yeah.
Yeah.
So nafikiri this is a, nasemaje, a lifetime, yani unajua Yani ni kitu ambacho hamna mtu anapaswa kukikosa kabisa, because yani unawaona Gangwe
Yeah. Yeah.
Yeah.
one more time wakiwa pamoja baada ya miaka 27 tena wakija na vitu vingine vya msingi kabisa, au vipi bwana?
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Sasa anyways, kwa leo bwana, mimi nisiwachokoze sana tena hapa. Au sio bwana?
Najua kama najua unataka kufanya nini huko.
Wacha tu kwa leo. Wacha kwa leo kwa sababu na mwisho wetu dakika zile zimebaki zimebaki dakika 4.
Tuishie hapo. Sawa.
Kuna mtu mmoja amenichokoza tu hapa, amesema da bana babu atapiga mapiano. Kwamba bana mnapiga mapiano na nyinyi because by the way, sijui na project zenu ambazo mnatarajia kuzitoa katikati hapa.
Tunaenda, yeah.
Inspector amekuja na project kadhaa, namuona Luteni pia yuko busy busy sasa hizi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Project zetu kama solo zipo, lakini sasa hivi tumelenga sana kwenye kufanya kazi kwa ushirikiano zaidi, kwa sababu mdogo wangu toka ametoka kwenye kundi, amekuwa yuko peke yake na mimi nimekuwa niko peke yangu.
All right.
Kwa hiyo sasa hivi tumeona uwanja ni mpana, fursa zipo, watu walikuwa wanahitaji kazi zetu, so tumerudi pamoja na tunaahidi watu kwamba Gangwe is back, Gangwe tena.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Tuna wadau ambao wamekubali kuwekeza kwa 100%.
All right.
Big Willy Mungai anataka kurudisha Gangwe Gear, lakini kama itoshi, Brother Jongwe, Sugu, Deiwaka wanataka kutusupport 100% kwa sababu kupitia kampuni ya Deiwaka Sugu anakumbuka mbali sana mashow yetu pale
Nice. Safi.
Nani?
Stone Town, yeah.
Stone Town nani pale?
Mzee Jikiji we.
Morogoro, yeah. Kwa hiyo tunasema tunairudisha Gangwe, lakini hii haizuii kwamba zile project zetu za solo zisifanyike, zinafanyika, lakini tunarudi kwa pamoja na nguvu moja, kwa sababu mwana saizi ni huru,
Tunapigaga nani? Kama kawaida.
Yeah.
mkataba wake ulishaisha huko. Kwa hiyo mchezaji huru nimemsajili tena upya ndani ya Gangwe.
Okay. Au sio bwana?
Kwa hiyo na yeye kanisajili tena, kwa hiyo tuko pamoja sasa hivi, tuko pamoja, Gangwe is back.
All right.
Lakini kama itoshi, unajua tuna fani wetu wengi sana saizi, wengine mawaziri huko, wengine wako kwenye sehemu mbalimbali, watumishi wa umma, wengine wako nje ya nchi, wengine wamekuja likizo.
Yeah.
Kipindi hichi cha summer time, kipindi cha nyakati za jua, waje sasa kuja kuangalia show yetu live pale.
Yeah.
Tutakumbuka vitu vingi ambavyo tulivifanya siku hiyo, na utofauti mkubwa unakwenda kuwa kwenye live band.
All right.
Unajua watu wametuzoea, wanatuona kwenye performance tukichana kwenye beat, na sometimes tunafanya playback, vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa pale tunaenda kufanya live show. Kwa hiyo naweza kusema itakuwa burudani mbadala.
All right.
Hebu waje kushuhudia.
Okay. All right.
Wale watu wetu makini wote, magangwe wote kutoka Afrika Mashariki tunawakaribisha siku ya tarehe 25 Ijumaa pale
Yeah. Jumaa ijayo yani, yeah.
Alliance Francaise Upanga.
Ijumaa ijayo Alliance Francaise chini ya Deiwaka, Brother Jongwe Sugu Taita, mzee wa misuti kabatini.
All right. Sawa. Mimi namaliza na message ya Stopa, anasema wakati mnaenda kuirekodi ya Sali wa Moyo, anasema kama sikosei ilikuwa 2002 mwezi wa 9, basi nilikuta Majani amegonga huo mdundo akawa ameucheza kwa muda mrefu kidogo before tuingie session yetu ya wimbo Kerono.
Yeah.
Inspector Harun Babu hakuwa amefanya vocals bado ya wimbo huo Asali wa Moyo. Kwenye background, what a memory. Hii ni kutoka kwa Stopper.
Yeah, bana stopa.
Yeah.
Yeah, shout out to Stopper Rhymes.
Bana uje mzee wa kugarauka.
Tutakuwa pamoja inshallah.
Njoo karaoke karaoke.
Bana, sasa ndugu zangu tumemaliza mpaka sekunde za mwisho kabisa,
Yeah.
Bwana.
na haya masaa matatu hayajatosha.
Zimeishia ishia.
Kwa hiyo naamini na Gangwe tupewe labda masaa 6. Lakini tutakutana kwenye episode nyingine.
Yeah. Yeah,
Project mpya zikija tutakutana tena hapa hapa. Sawa.
naamini hivyo, naamini hivi.
Alright.
Kalama, kama una lolote la ziada, lakini pia mi la mwisho kabisa la.
3, 2.